Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Leo kwa kipindi kidogo tutachokuwa nacho tutamzungumzia sahaba ambaye anaitwa JULAYBIIB kwa ufupi sana, na madhumuni ya kumzungumzia sahaba huyu ni kututosha sisi Waislamu ama waumini, kutupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na msimamo na kuwa na juhudi juu ya dini ya Kiislamu, vipi tunaweza kufuzu juu ya kufanza ibada hata tuwafikie masahaba jinsi walivyokuwa wakifanza ibada na walivyokuwa wakiamiliana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kuelekea Madina, JULAYBIIB alikuwa ni mdogo sana. Inasema historia, kana Julaibibun yawma hajara rasulu salawatullahi wasalamuhu alayhi ila almadinati fatan yafi'an lam yujawizu al'ashirata min umrihi illa qalilan. Anasema ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kuelekea katika mji wa Madina, JULAYBIIB alikuwa ni kijana ambaye mdogo na hajapatapo kuvuka miaka 10 isipokuwa kidogo, yani maana yake alikuwa na miaka 10 na miezi kadhaa. Walam yakun li JULAYBIIB idhaka ahlun wala malun, na alikuwa JULAYBIIB hana mtu au hana jamaa wala hana mali kipindi hicho. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona JULAYBIIB na JULAYBIIB alipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpenda sana. JULAYBIIB radhiallahu anhu alimpenda Mtume na ukapendeza moyo wake baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku miongoni mwa siku, JULAYBIIB radhiallahu anhu alikuwa amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia JULAYBIIB, ya JULAYBIIB, ala tatazawaj, ewe JULAYBIIB, kwa nini wewe huowi? Faqala JULAYBIIB li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, JULAYBIIB akasema kumjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman yuzawijuni ya Rasulallah wa ana faqirun la nafaqat wala sadaqa, nani atakaniozesha mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi fakiri, yani ni maskini sana, sina chakula cha kujamlisha huyu mke, wala sina mali ya kutoa sadaka ambaye ni mahari ya kumwolea huyu mwanamke, nani atakaniwezesha mimi? Faqala Rasulullahi salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume akamjibu JULAYBIIB kwa kusema, ana abtaghi laka zawjatan salihatan, mimi nitakutafutia wewe JULAYBIIB mwanamke aliyekuwa ni mwema sana. Wallahu ta'ala yughnikuma min fadlihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye atakayekutoshelezeni nyinyi katika maisha yenu au katika ndoa yenu kutokana na fadhila zake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatuonesha kuwa unapomuona mwenzio kuwa ana mitihani mbalimbali unatakiwa kumsaidia. Mtume Muhammad alimsaidia JULAYBIIB kwa kutaka kumuozesha mwanamke. Siku zikapita, bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaletewa jibu kutokana na masahaba wengine kuwa JULAYBIIB amepata mchumba.
Akaenda yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumposea JULAYBIIB kwa bwana mmoja, na akasema ya fulana, ewe fulana, zawijni ibnataka fulana, niozeshe mimi mtoto wako fulani. Yule bwana baada ya kusikia vile akarukaruka, yani akafurahi baada ya kusikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtaka binti wake, na akasema ya Rasulallah, ni'mata ainin, ni utukufu ulioje wa macho yako kumuona mtoto wangu na kuwa wewe unamtaka mtoto wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule kijana na kumwambia, wa ana la uriduha linafsi, mimi siyo ninayemtaka mtoto wako mimi mwenyewe. Faqala rajul, na akasema yule bwana kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliman yuriduha, nani yule ambaye anamtaka mtoto wangu? Faqala rasul, Mtume akamjibu yule bwana akamwambia, li JULAYBIIB, JULAYBIIB ndiyo anayemtaka huyu mtoto wako. Baada ya kusikia vile yule kijana, faghadha albishru alladhi kana yatfahu min wajhihi, ikaondoka ile bishara ambayo iliyokuwa inaonekana katika uso wa yule bwana, na akasema ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, andhirni, ningoje mimi, hata astashira ummaha, mpaka nikamtaka mimi au ili nikamtaka mimi ushauri mama yake. Wa ana la uridu an aqtaa amrika hadha min duniha, mimi siwezi kupitisha jambo pasipo na kumtaka mama yake ushauri huyu binti. Fadhahaba rajul ila baitihi, yule bwana akaenda katika nyumba yake na akamwita mkewe na akamwambia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtaka yule binti wake. Aliposikia vile yule mwanamke akafurahi sana na akasema Mtume Muhammad amempata tayari mwanangu. Lakini yule bwana akamwambia mkewe, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio yeye mwenyewe anayemtaka mtoto wetu. Akasema yule mke kumwambia mkewe, nani anayemtaka mtoto wetu? Na akasema yule bwana kuwa anamjibu yule mkewe kwa kumwambia li JULAYBIIB, JULAYBIIB ndio anamtaka mtoto wetu. Yule mama akaruka na kusema la amrullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mimi siye nitakayemwozesha mtoto wangu JULAYBIIB. Limadha? Lianna JULAYBIIB faqirun jidda, kwa sababu JULAYBIIB ni maskini sana katika mji wa Madina. Tunamjua yeye anaombaomba na anakaa katika Masjidi Rasul, na wenziwe ambao walikuwa hawana uwezo wanapata sadaka inayotoka kwa waumini na watu wenye ihsan. Kwa hiyo yule mama hakuridhika, wakazozana pale yeye na mumewe, mpaka yule mwanamke ambaye mlengwa akasikia yale mazozano ya wazee, na hapo ndipo akasema yule mtoto kwamba mimi namtaka yeye JULAYBIIB. Na JULAYBIIB ikapita siku akaletewa jibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye amempata tayari mchumba na akamuoa. Alipomuoa JULAYBIIB, haijapatapo kupita hata mwezi, JULAYBIIB radhiyallahu anhu yupo chooni, alikuwa anaoga kwamba tayari ameshakutana na mkewe, kwa sababu alikuwa ni bibi harusi. Akasikia mlinganaji anasema kuwa vita tayari vimefika na wanahitajika Waislamu waende wakapambane kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. JULAYBIIB akatoka, na baada ya kutoka akaenda kupambana vita, ambaye alikuwa ana nia ya kuwa mimi napambana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Uislamu uende mbele. Na mkewe huku amemwacha ni bado bibi harusi. JULAYBIIB akapambana akaua watu watano katika vile vita, na alipoua watu watano na yeye mwenyewe akafariki katika vile vita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupitisha Allah rehma zake za ushindi kuwafanya Waislamu akashinda katika vita vile, akasema kuwa Nani aliyepotea katika hivi vita ambaye tulikuwa hatumuoni? Maswahaba akasema hamna hata mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mimi simuoni JULAYBIIB. Maswahaba wakaambiwa mtafuteni JULAYBIIB, na wakaenda wakamtafuta JULAYBIIB, wakamkuta ameanguka katikati ya washirikina. Washirikina wapo chini, JULAYBIIB yupo juu na ameua watu watano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchukua JULAYBIIB na akamwombea dua kuwa awe ni mmoja katika wa masahaba au katika waumini watakuwa nao pamoja siku ya maashara na kuwa naye peponi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfanza JULAYBIIB kuwa yeye ni aliyekufa shahid, na JULAYBIIB akafa shahid, na mkewe akawa ni mwanamke ambaye anaenda kuposwa sana na maanswari katika mji wa Madina kutokana na dua aliyoomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuombea wakati walipokuwa wapo uharusini kati ya JULAYBIIB na mkewe. Na kwa nini tukakielezea kisa hichi? Tumekielezea kisa hichi kwa ufupi kabisa kwa sababu tunapata kujua katika dunia yetu ya sasa, ukiwa mfano huna uwezo, unaweza ukaachiliwa, usipate mke, ukadhorolika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala siku zote alivyo, kama mu'min atakuwa yupo na yeye anamwabudia au anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule mu'min, basi Allah atamuonesha njia iliyokuwa njema na atampa yale ambayo Allah amemwahidi kumpatia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.